Kilichotuleta hapa, tumekuja kujumuika na wenzetu ambao ni wauzaji wa kahawa katika vijiwe mbalimbali vilivyoko Bukoba mjini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata huduma ya kujadiliana na kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaboresha maisha yetu. Jambo hili la kukutana leo, kama alivyosema mwenyekiti, lilianzia kwenye grupu la WhatsApp, wale wenye simu zenye mitandao ya kijamii, linaitwa Bukoba Mjini Mpya. Kwa hiyo nia ya grupu hilo, kundi hilo la kijamii, ilikuwa ni kuwakutanisha wapishi wa kahawa walioko jimbo la Bukoba mjini. Wakishakutana hapa, wapike kahawa yao tuinywe, na tukishamaliza kuinywa tutakuwa tumefanya vitu kadhaa. Kitu kimojawapo ni kuwaunga mkono wale waliopika kahawa. Mnavyowaona walioko mbele ambao ni wachache, tumeona sio kila mtu atapika. Wao wanaopika leo maana yake wamefanya biashara kubwa ya kuuza kahawa leo. Wale wengine ambao hawajaja kuuza lakini wametoka kwenye vijiwe vingine wamekuja mpaka hapa, watapata faida nyingine ya kufika hapa. Moja, watakutana na wauza kahawa wenzao kutoka kwenye maeneo mengine mbalimbali. Lakini pili, wataondoka na vitu kadhaa hapa ambao vitaenda kuweka chachu katika biashara yao ya kahawa wanayoifanya kwenye maeneo yao. Lile kundi la WhatsApp likaamua kwamba watu hawa wakija wasiondoke hivi hivi. Lakini faida nyingine ilikuwa ni kwamba tuwakutanishe wauzaji wa kahawa kwa hizi ngazi za vijiwe, wakutane na wauzaji wa kahawa wa viwanda ambao ni wakubwa, ambao tumewaona hawapo hapa leo. Na imekuwa ya mafanikio kwa sababu wapishi wa kahawa kutoka kwenye kata zote 14 wanakutanishwa sehemu moja kwa ajili ya kujadili na kuona namna gani wanaweza wakajihimu kwenye biashara zao. Bukoba huyo. Sasa mtu anaweza akasema huyu bwana anashadadia biashara ya kahawa kwenye vijiwe ni uhuni, haitakiwi iwepo. Ndugu zangu, tuambizane ukweli. Mimi nimezaliwa, nimekulia mjini hapa. Viko vijiwe vinauza kahawa tangu nimezaliwa mpaka leo bado vipo na havitafutika. Ni mbeia, na watu wanakutana kila asubuhi, kila jioni kwenye vijiwe vya kahawa. Sasa kama biashara hizo zinaendelea, maana yake mwenye kijiwe anafanya biashara, anatafuta kamia mia kwenye hicho kijiwe. Mimi kama mbunge kwa kushirikiana na wengine kwenye hilo grupu letu la Bukoba Mjini Mpya, kwa nini tusiunge juhudi mkono za hawa wenzetu wanaofanya biashara ndogo ndogo ya kuuza kahawa? Tukaamua tuwaunge mkono. Sasa tunawaungaje mkono? Sasa hapo ndo akili kumkichwa, tukabuni Bukoba Mjini Kahawa Party. Tukatangaza kwenye grupu, watu wa kwenye grupu hawana hiana, wakajichanga changa, wakajichanga changa, wakajichanga changa. Tukasema anayetaka kushiriki atoe shilingi 15,000. Kwa hiyo watu wa kwenye lile grupu wamechanga, wengine hata hawaishi Bukoba mjini, wengine hata kahawa hawanywi, na wengine hata hapa leo hawajaja, lakini kwa sababu ni grupu lenye mashirikiano na umoja, wametoa kaela kao kidogo kidogo. Tukapata pesa kwenye grupu, na mimi nikatoa ya kwangu na wadhamini wengine nimewasikia wakatoa ya kwao. Tumefanikisha jambo hili. Tumeweza kuwaita wauzaji kahawa karibia 150, 160 kutoka Bukoba nzima. Nia yetu ni nini? Ni tubusti maisha ya wafanyabiashara wa ngazi zote. Sasa mtu anaweza akasema muuza kahawa unampa hela ya nini? Na igama hela nikyo kirumusi bisa kahawa. Alafu mimi nilivyolelewa na kazi mlionipa na akili nilionayo, uwezo wa kupita kwenye kijiwe cha kahawa nikakuachia 10,000 ninao, nikakuachia 20,000 ninao, nikakuachia 30,000 ninao, alafu nyenkia kanta izile uragia. Sasa mimi siwezi kuwatumia, natakiwa niwawezeshe kusonga mbele, na ndio maana nikasema nitatafuta pesa na namna yoyote niguseguse kidogo kidogo kwenye maisha ya wenzangu. Naombeni muendelee kumuunga mkono madiwani kwenye maeneo yenu.
Naombeni muendelee kuwaunga mkono wenye viti kwenye maeneo yenu. Naombeni muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ngazi yake ya urais. Kila mtu huko aliyetoka kwenye kijiwe cha kahawa kutoka kwa wadhamini wetu atapata pakti 5 za kuondoka nazo leo kwa ajili ya kwenda kuendelea kupika. Zobusha wametupatia wenzetu wale pakti 5. Mitungi ya gesi mnaiona hapo, na hiyo ilitolewa na Dr. Samia. Na sisi, mimi nikiwa Wizara ya Nishati na Mheshimiwa January Makamba, ndio tulianzisha utaratibu wa kuleta namna ya kuona kumsaidia Mheshimiwa Rais na mawazo yake ya kuondoa nishati chafu ya kupikia tuje kwenye nishati safi. Mimi nilianza kugawa mitungi pale, mnaikumbuka ilikuwa ya Taifa Gesi na mengine tumeendelea, tumeendelea, tumeendelea. Sasa mwisho wa siku leo iko hapa mitungi ni 100 na ngapi? 160 iko hapa kwa ajili ya wale wote walioalikwa waliotoka kwenye vijiwe. Kila mmoja atachukua mtungi wake, utaenda nao kwenye kijiwe chako uanze kuutumia. Na hiyo utakuwa unakumbuka Dr. Samia anasema tutunze mazingira, amekupatia mtungi. Mimi
Lakini pia tumeendelea kufanya mambo mbalimbali. Jambo lingine lililofanyika ilikuwa ni kuwahudumia watu waliopata majanga ya mafuriko, nasi kwa kiwango chetu tumeweza kufanya kile tulichojaliwa. Na leo sasa tumeandaa kitu kinaitwa Bukoba Mjini Kahawa Party, ambapo malengo mahususi ilikuwa ni kuwaunganisha wauza kahawa, watengenezaji wa kahawa, lakini pamoja na wanywaji wa kahawa. Na malengo yetu ninaamini leo yamefanikiwa, kwani watu hao tunao na kila mmoja ameshuhudia hili.
Hamasisheni watu wote munywe kahawa kwa ajili ya kujikinga na maradhi ya aina mbalimbali kama kisukari, mtajikinga na maradhi ya moyo, pressure, mtaweza kuongeza siku za kuishi. Nadhani ushahidi upo kwa wazee wetu hapa wanaokunywa kahawa wanaishi muda mrefu sana. Kwa vijana na wahamasisheni, badala ya kutumia vinywaji vikali, muweze kunywa kahawa bora.